Aliyemuua shoga kwa kumchoma visu ahukumiwa kifungo cha maisha Marekani bila ya uwezekano wa msamaha. Samuel Woodward mwenye umri wa miaka 27 alikamatwa mnamo mwaka 2018 kwa kutuhumiwa kumuua kwa kumchoma visu mara 28 mwanafunzi wa Kiyahudi ambaye pia anadaiwa kuwa ni shoga aliitwa Blaze Bernstein ambaye alikuwa na umri wa miaka 19 wakati wa tukio. Samuel baada ya kufanya shambulio hilo alienda kumzika Blaze ili kuficha ushahidi, lakini baada ya muda alikamatwa na baada ya kesi kuanza kusikilizwa, wakili wake wa utetezi alidai kuwa mteja wake ana matatizo ya akili, hivyo hawezi kusimama kujitetea katika kesi hiyo. Mwaka 2022 ikagundulika kuwa Samuel ni mzima na kesi yake ikaanza tena. Hivyo baada ya muda wa kusikilizwa kwa kesi hiyo, hatimaye amehukumiwa kifungo cha maisha gerezani bila ya uwezekano wa kupewa msamaha. Asante kwa kutazama video hii. Niandikie maoni yako kwenye sehemu ya comment na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video inayofuata.